Mimi nina raha kwa sababu mpira nauona na magoli nimeyaona, ila baadhi ya sehemu tumepungukiwa kidogo kutokana na marefa na kitu kidogo kimefanyika pale, lakini sisi hakuna shida yoyote, mpira tunaojua hakuna shida yoyote,
Wapi unapoona kama kuna mapungufu kidogo?
hakuna mapungufu zaidi ya kocha zaidi Mawe anajua mpira, lakini wakati mwingine inabidi amweke pembeni aingize hata Mukoko pale. Lakini mbona wenzetu wale wameshangilia watu 9 na goli moja wameshinda, wamevua hadi shati. Hii sio aibu kabisa.
Kwa hiyo kupata kwenu goli moja sio shida, kwa sababu wenzenu walishangilia kwa kuvua mashati.
Vua mashati Dodoma Jiji umemfunga Maniu hao. Jengo kocha za Barcelona umemfunga. Ile ni aibu kwa timu kama Simba, unafunga goli moja watu 9 wanavua shati. Alafu goli yenyewe offside. Yanga mpira upo bro. Mimi naona kuchelewa, nataka mechi ya Simba hata kesho aje.
Unaiona Yanga ikiwa ishachukua ufalme wa Simba tayari?
Simba mapema tu, sisi Simba hatusumbui. Mpira tumeuona, goli mbili zimekataliwa. Offside zile refa zingine sio anaweka tu ananyosha. Huku tuna wasiwasi refa upande wa kulia. Shida.
Tuseme marefa sana, tukataza.
Yaani shida. Watu wakale.
Nawaagiza kitu kimoja hiki, nawaagiza kitu kimoja, sina maneno mengi. Naomba tu nawatuma kwa idara ya uhamiaji. Kwa idara ya uhamiaji wamchunguze huyu Fei Toto ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni ametokea huko nje? Kwa sasa sielewi, anapiga pasi, mimi mwenyewe imenikuna baba. Imenikuna mpaka yani nimejisikia kiraruro, nikajiuliza huyu Fei huyu tutakuwa tumebadilishiwa.
Unahisi kwamba kiwango cha Fei ni kikubwa kwa namna ambayo unahisi si Mtanzania?
Kiwango cha Fei ni kikubwa sana kwa kibongobongo, kwa kibongobongo. Sijajua, labda kwa sababu mimi ndo nimeanza labda kushabikia, labda tuseme kwamba ndo nimeanza kushabikia mpira sasa hivi, kwamba labda sijui, lakini kwa ukale wangu ambao naujua kwenye mpira kwa Tanzania hamna mtu kama Fei.
Kwa sasa Tanzania mchezaji bora kabisa ni Fei Toto.
Pigia mstari hapo hapo, hapo hapo kwa Fei, pigia mstari. Pigia mstari hapo hapo. Sina, yani ndo hicho ambacho kipo. Ndo uhalisia baba.
Bango lenu lina maana gani?
Aha, hili bango linamaanisha kwamba mashabiki wa Yanga tunacheka kibosi, kwa sababu ujue mtu ambaye hana shida, ambaye ujue mashabiki wa Yanga hatuna njaa, hatutii huruma, hatutii huruma. Sasa sio kama
Kucheka kibosi ni kwa namna gani? Hebu cheka kibosi.
kucheka kibosi maana yake ni mtu ambaye ameridhika.
Hebu kuna kidogo, kuna kitambi, kuna kitambi.
Oya, kuna ujumbe wa Fei Toto hapa.
Feitoto.
Oya, kuna ujumbe wa Fei Toto. Eh bwana, hawa watoto nimewapata juzi, mapacha.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza huyu anaocheka, huyu anaitwa Fiston Mayele.
Ndio.
Jina limebatizwa hilo. Huyu wa pili unamuona huyu hapa, anaitwa Fei Toto. Hiyo imepita miaka 18 ijayo. Yanga hana shida ya kiungo wala hana shida ya steka. Hiyo imepitishwa na mke wangu, nimemwambia kabisa mama watoto, hawa watoto hapana, mimi nilikuwa nishaanza kwa sababu nilikuwa nishapata kwamba napata mapacha. Nikamwambia mke wangu hawa watoto wakizaliwa, wa kwanza nitampa Fiston Mayele alafu goli la kwanza, wa pili nitampa Fei Toto ambaye amefunga goli la kwanza ushindi hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani nimpige, namtumia Fei Toto ujumbe huko alipo. Eh bwana, watoto hawa hapa siongopei, hawa hapa. Hawa hapa. Umeona hawa hapa wamezaliwa hapa. Fiston Mayele na Fei Toto. Hata kwenye kadi hiyo imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo.
Hauoni kwamba unawanyima uhuru wanao kuchagua timu wanaoipenda baadaye?
Hapana. Hata mimi mwenyewe nilivyozaliwa nimezaliwa kwenye Yanga. Kwa hiyo na watoto wangu wamezaliwa kwenye Yanga. Kwa hiyo mimi na uhakika 100% hawa watoto wangu hawa wanakuja kwa wachezaji wakubwa na wanakuja kwa wachezaji wa Yanga na uhakika, na nitawakuza kimpira. Wakifikisha mwaka mmoja tu au wakitoka ndani tu 40, nikija uwanjani mimi nakuja nao, wanaanza kukua. Unamjenga mtoto anavyo mdogo mdogo anakuwa papa, na uhakika hawa wanakuja kwa wachezaji wa Yanga. Yaani Yanga hii unaiona hatari, na ndio nimepata watoto ambao watakuja kwa wachezaji hatari wa Yanga. Amini usiamini hiyo.
Faisalum, Fei Toto.
Hiyo imeisha hiyo.
Well, jo, sikiza. But all in all, sisi kama wana Yanga tunakuheshimu sana, tunakuheshimu na tunakupenda sana. Ghalib Said Mohamed, Mungu azidi kukupa maisha mema na azidi kutupa Ghalib GSM Harris, engineer, wayo, wayona yo, hiyo, wayona yo,